Yo, yo, what's up everybody? I am Mtende Sei na hii ni Tech Show ya African Youth TV. Na leo nakuletea mambo matatu namna gani unaweza ukaboost confidence yako ikawa high zaidi. Confidence ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ili aweze kufanya mambo mengi zaidi kiusahihi anahitaji awe na confidence. Confidence inaweza kumpelekea mwanadamu kufanya maamuzi sahihi. Confidence humpelekea mwanadamu kuwa na mawasiliano mazuri baina yake na watu wengine. Confidence pia humsababisha mwanadamu kufanya mambo mengi bora zaidi ili aweze kutimiza malengo yake. Kama mwanadamu hana confidence hawezi kufanya mambo yote mazuri. Mwanadamu akikosa confidence anaweza kujikuta anashindwa kufikia malengo yake kwa sababu confidence atakuwa hana. Sasa unahitaji kuwa na mambo matatu au unahitaji kufanya mambo haya matatu tu ili kuhakikisha unakuwa na confidence yako muda wote. Kuhakikisha confidence yako haiwezi kushuka muda wote. Jambo la kwanza, lazima useti boundary katika maamuzi yako. Hakikisha unaweka mipaka juu ya maamuzi yako. Hakikisha unakuwa na maamuzi ambayo hayawezi kuingiliwa na mtu yoyote. Usiogope kusema hapana juu ya jambo lako au juu ya mambo yako au juu ya maamuzi yako ambayo kuna muda unaamua kuyafanya. Usiogope kusema hapana juu ya maamuzi yako mbele ya familia yako. Usiogope kusema hapana juu ya maamuzi yako mbele ya marafiki zako, mbele ya mpenzi wako, mbele ya jamii inayokuzunguka. Hakikisha neno hapana unalitumia. Na unapotumia neno hapana haimaanishi kwamba unapinga maamuzi ya familia yako au unapinga maamuzi mbele ya jamii yako inayozunguka. Ila kusema hapana inakuhakikishia au inakuonesha wazi kwamba uko radhi kutimiza malengo yako na uko kwa ajili ya kutimiza malengo yako na unataka ufikie ndoto zako. Neno hapana haimaanishi kwamba wewe ni bora zaidi, bali neno hapana inamaanisha kuwa wewe unajiamini na uko tayari kwa ajili ya kufikia malengo yako. Jitahidi kutumia neno hapana ili kuweza kufanya mambo mengi zaidi ambayo yanakufurahisha zaidi na kuto kufanya mambo mengi ya kuwaridhisha watu wengine ikiwa tu unaogopa kusema hapana ili wasije wakakasirika. Ukisema hapana haimaanishi kwamba hauwapendi, bali kusema hapana inaonyesha jinsi gani unaamini na unajiamini na unaamini maamuzi yako. Hiyo itaweza kuongezea sana confidence yako kwa sababu utakuwa unafanya mambo mengi sana kwa ajili yako na utakuwa haufanyi kwa ajili ya kuwaridhisha watu wengine. Jambo la pili ambalo unahitajika kufanya ili uweze kuboost confidence yako, lazima uweze kujiuliza lengo lako ni nini na nini unahitaji. Ukishakuwa unajua lengo lako ni nini na nini unahitaji, jambo lolote utakuwa unalifanya kwa confidence kubwa sana, kwa sababu hali yako ya kujua lengo lako ni nini na nini unahitaji itakupelekea kufanya jambo lolote na kutosikiliza sauti za watu ambao zitakuwa zina shauti mbele yako wewe au nyuma yako wewe, kwa sababu kila mtu anaweza kusema jambo lolote, kila mtu anaweza kuongea vyovyote vile anavyojisikia juu ya kile unachokifanya. Mwingine anaweza kulaumu katika kile unachokifanya, na mwingine anaweza kusema kwa nini unafanya hiko na kwa nini haujafanya kile, na mwingine anaweza kuona unachokifanya sio bora zaidi. Lakini utakapojua unafanya kwa ajili ya nini, utakapokuwa unajua unafanya kwa lengo lipi, hakuna sauti yoyote ambayo inaweza ikaja ikakukatisha na kukwambia usifanye kile unachofanya. Kwa jitahidi kujua lengo lako ni nini na unafanya kwa ajili ya nini. Weka mipaka yako na weka mipango yako. Kitendo cha kujua nini unahitaji na nini unafanya, hiyo hali itakurahisishia zaidi kuwa na confidence katika mambo yako yote unayofanya na utakuwa unayafanya kwa ubora zaidi. Jambo la tatu na la mwisho na la muhimu zaidi, hakikisha unasamehe makosa yako yote. Hakikisha pia unasahau mapito yako, kwa sababu hali ya kuwa na mapito itakukumbusha kuwa na mambo mengi zaidi ambayo umeyafanya ambayo maybe yamekusababishia wewe kutotimiza ndoto zako. Utakumbuka mambo mengi zaidi ambayo umeyafanya. Kama usingeyafanya hayo basi leo usingekuwepo hapo, au kama usingeyafanya hayo usingefikia katika hiyo hatua ambayo umefikia, labda kwa kukosea kwako wewe, kwa sababu labda ulipitia mambo mabaya zaidi, labda ulifuata makundi ambayo hayafai zaidi, labda ulikuwa na marafiki ambao wasiofaa zaidi. Kwa hakikisha unasahau hayo yote na unajisamehe na kwamba kujiona hauna makosa, ili uweze kuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupanga mipango yako kuelekea mbele. Hali yako ya kukumbuka yale yaliyopita yaliyokuwa mabaya haiwezi kukusaidia katika chochote. Hali yako ya kukumbuka yaliyopita ambayo sio mazuri haiwezi kukunufaisha na chochote, bali unahitaji kuwa na hali nzuri, unahitaji kuwa na afya bora na kufikiria nini unahitaji kufanya kwa ajili ya mafanikio yako ya mbele zaidi. Unahitaji kusahau yale ya nyuma, kwa sababu ya nyuma ukiyakumbuka ambayo yamekukosesha wewe kufanya vilivyokuwa bora zaidi hayawezi kukusaidia kuweza kufanya bora zaidi ya mbele. Hali yako wewe ya kusahau yale ambayo yote yaliyopita itakurahisishia zaidi kuwa na confidence na kujua nini unahitajika ufanye kwa ajili ya mpango wako unaokuja. Nini unahitajika kufanya Kwa ajili ya mipango yako bora au kuseti mipango yako bora kwa ajili ya maendeleo yako ya mbele. Kwa leo nijaribu kuletea hayo mambo matatu. Endapo hayo mambo matatu utayafanya kiusahihi au utayazingatia kwa umuhimu zaidi, unaweza ukajikuta unakuwa na confidence muda wako wote wa maisha yako. Unaweza ukajikuta confidence yako haipungui na kila siku inazidi kuwa juu. Hayo ndio nilikuwa nimekuandalia leo kwenye kipindi chako hiki cha Tech Show ya African Youth TV. Usisahau kusubscribe account yetu ya YouTube African Youth TV. I am MTEND'Z Say na hii ilikuwa ni Tech Show ya African Youth TV.